Ehe. Umetoka wapi?
Kwa kina Mary.
Kufanya nini usiku?
Nilikuwa nimeenda kuangalia TV.
Hapa nyumbani hamna TV.
Ipo.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 3.
Wewe mtoto wa kike unajua ni unatakiwa kuja nyumbani saa ngapi?
Ndio.
Ni saa ngapi?
Saa 12.
Saa hii saa 3 unafanya nini huko? Ha? Unafanya nini kwa watu saa 3 ya usiku? Nyumbani hamna TV?
Ipo.
Sasa nini shida? Shida ni nini?
Hapana, lakini mama, mimi nashindwa kukuelewa. Wewe unanyonya kuja nyumbani saa 3, alafu wewe na baba mnaenda kunywa pombe baa, mnarudi usiku.
He, umeanza lini kuuliza maswali kama hayo? Eh? Mimi na baba yako tunalingana na wewe. Wewe si ni mtoto?
Ndio.
Wewe si unatakiwa kuwa chini yetu?
Ndio.
Si unatakiwa kusikiliza wazazi?
Ndio.
Sasa maswali gani unaniuliza? Eh? Naona unataka ngoja baba yako aje.
Habari ndugu mtazamaji wa kipindi cha ZEMSHAURI. Nimerudi tena kuja kuzungumza mahususi kabisa na wewe mzazi unayenisikiliza, unayenitazama. Leo mada yangu ni namna ya kuwalea vijana. Wazazi wengi, walezi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba watoto au vijana wa sasa hivi wameshindikana. Mimi nitakuwa tofauti kidogo kwamba kijana wa sasa hajashindikana, ila yule anayemlea, wewe mzazi, wewe mlezi, mwalimu na jamii inayomzunguka, yawezekana kuna sehemu tumekosea, ndio maana tunaona kijana ameshindikana, lakini la hasha, hajashindikana. Kama umeangalia klipu iliyopita, umeona kwamba yule mtoto amekuwa na ujasiri wa kuweza kumuuliza mzazi na kumhoji kwamba nyinyi mnachelewa kurudi, pengine mmeenda kunywa pombe. Ametumia neno kama klabu. Lakini ukitaka ujue kwamba kuna utofauti wa dunia tunayoishi sasa na iliyopita, mfano mzuri ni huyo mtoto. Kwa ujasiri, sisi zamani huwezi ukamuuliza maswali, na ukiuliza tu tayari utakuwa umeshapokea kofi au kibao, na yani huwezi kwanza, unapata wapi ujasiri wa kumuuliza mzazi? Lakini pia katika ile clip nilikuwa najaribu kujiuliza, ina maana kule mtoto alikokuwa anaangalia TV kulikuwa hakuna wazazi? Unaona, sasa shida ni sisi wazazi, kwa sababu zamani mtoto wangu ni mtoto wako, mtoto wako ni mtoto wangu. Unaona? Kwa hivyo nikiona giza inaingia, sio usiku, yani giza inaingia na kuna mtoto wa jirani, lazima nimwambie nenda nyumbani. Wazazi watakuwa nakutafuta. Huu sio muda mzuri wa kukaa hapa. Lakini unaona sasa sisi wazazi wa sasa hivi unamwacha mtoto mpaka inafika saa 3. Unategemea nini? Mtoto mdogo katika umri ule. Labda hapa niseme kwamba kuna mambo mengi ambayo yamebadilika tokea enzi hizo na enzi za sasa hivi. Kwa sasa teknolojia imebadilika, majira yamebadilika, nyakati zimebadilika, mzazi hujabadilika. Lazima na mzazi pia ujiupdate, wanasema wenzetu, ili kuweza kuendana na hii teknolojia. Kuna mambo mengi sana unashindwa kumsapoti mtoto kwa sababu hukuyaishi na mtoto anayaishi. Mtoto wa sasa hivi au kijana wa sasa hivi anapitia changamoto nyingi sana. Wanasema sasa hivi ni dunia ya utandawazi, kila kitu kiganjani. Maswali yote ambayo mtoto angekuuliza anauliza kwenye mtandao. Na mtandao kwa sababu unajibu tu, kwa hivyo atapata kila kitu, vibaya na vizuri. Zamani tulikuwa na desturi ya kukaa na watoto wetu na kuongea nao na kuwaonya, lakini sasa hivi mpaka mtoto wa kike amesahaulika. Wazazi hawa vijana wametushinda au ni sisi tumewashinda? Kwa hivyo lazima wazazi tuangalie namna ya kuwalea vijana wetu. Mimi yule mtoto ambaye alikuwa ameuliza lile swali ningemjibu tu kwa kutumia mfano. Usiku mambo mengi yanayofanyika ni mabaya, maovu. Wanasema wenzetu night is evil, darkness is evil. Kwa sababu ukiangalia kwamba usiku ni shetani, kwa sababu mambo mengi yanayofanyika mara nyingi yanakuwa sio mazuri kwa sababu ni yale mambo ya giza. Lakini mchana mambo mengi yanayofanyika ni mazuri. Chukulia mfano, asubuhi jua limechomoza, utakuta ndege wanaimba, wanyama waenda kutafuta chakula, binadamu, mtu yoyote ameamka, kijiji kizima. Kama unaishi kijijini, basi watu wameamka na kuanza kuchakalika na kufanya kazi. Vitu vingi vinakuwa ni vizuri. Ile chance ya kufanya maovu mchana ni sehemu ndogo sana. Na usiku pia ni riski, ni hatari sana kutembea usiku.
Kwa ningemwambia mwanangu usipende kutembea usiku. Lakini lile swali nakumbuka lilikuwa ni gumu sana, kwamba nimeulizwa kwa nini mzazi pia unachelewa kurudi, utamjibuje? Kwa hivyo vile tunavyoviongea lazima pia tuwe tunaviishi ili kumpa uwanja mtoto na kuturahisishia sisi namna ya kumjibu mtoto. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, hasa kipindi cha likizo. Kipindi cha likizo watoto wengi wanaharibika hapo, kwamba mzazi hufuatilii mtoto anarudi saa ngapi, hufuatilii mtoto alikuwa kwa nani, huangalii marafiki zake, na hivyo tunaishia tu kulalamikia teknolojia. Mimi kwangu teknolojia sio shida. Shida ni sisi tunaowalea. Shida ni sisi namna gani tunaitumia teknolojia. Mzazi, mlezi, msaidie mtoto kitu gani akitazame, kitu gani asitazame, vitu gani akivifanya vitamletea shida na vitu gani vitamsaidia katika maisha yake ya baadaye. Yangu ni hayo kwa leo. Nitafurahi sana kama ukiniuliza maswali, niandikie, usisite. Natumia jina la Henry Sanga, au ukaingia moja kwa moja kwenye kipindi changu ZEMSHAURI ukaweka komenti yako, nitakujibu. Na hii ni sehemu yangu ya kwanza, namna ya kumlea kijana. Siku nyingine nitaendelea. Karibu sana, niite ZEMSHAURI.